Uongozi wa Yanga ni kama umeweka mtego kwa wapinzani wake katika kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu baada ya kubainisha kwamba wanatambua mzunguko wa pili utakuwa na ushindani mkubwa, hivyo wanataka kufanya vema zaidi ya mzunguko wa kwanza. Yanga ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara wakiwa wanashika nafasi ya pili katika msimamo wakikusanya pointi 30, vinara wakiwa ni Azam FC, huku Simba wao wakiwa nafasi ya tatu wamekusanya pointi zao 23, au Simba na Yanga wakiwa na pointi 30 kibindoni. Hivi sasa Yanga ikiwa imecheza mechi 11 imeshinda 10 na kupoteza moja, haijapata sare. Azam wenyewe imecheza mechi 13 imeshinda 10, sare moja na kupoteza mbili. Kwa upande wa Simba imeshuka dimbani mara 10, imeshinda mara 7, sare mbili na kupoteza mara moja. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema ushindani ni mkubwa, wakati mwingine tunakuwa na mchezo rahisi kwa sababu tunacheza vizuri na kufunga magoli, lakini kiuhalisia ukiangalia ligi ni ngumu sana. Nadhani kwa sasa tunapoelekea katika mzunguko wa pili wa ligi ndio tutakuwa na ushindani mkubwa zaidi, kwa sababu kuna timu zinazopambana kuepuka kushuka daraja. Inakuwa ngumu kucheza nazo hasa unapokuwa ugenini. Katika mchezo uliopita dhidi ya Tabora United tulicheza kama tupo nyumbani. Naweza kusema asante kwa wananchi kwa sapoti yao ambayo imetusaidia sana, lakini niseme tu mzunguko wa pili utakuwa ni mgumu sana, hivyo lazima tumalize mzunguko wa kwanza tukiwa vizuri. Yanga inaonekana kuwa na mwendo mzuri mpaka sasa kulinganisha na wapinzani wake wakubwa Azam na Simba, hivyo kama ikiendelea na kasi hiyo, bila shaka inaweza ikafanikiwa mpango wake huo ambao utakuwa ni mgumu.